We bwana, mimi una bora kwanza tuzungumzie huku vipi lakini?
Safi, shikamoo.
Mara ba kwema.
Kwema.
Sasa we kwani una shida gani?
Shida? Shida kivipi?
Nakuuliza hivyo kwa sababu aliyevunja mlango mkubwa kule nani?
Kuvunja.
We bwana nisikilize. Mimi nikiwa nazungumza sitaki mambo ya kipumbavu pumbavu. Wewe umelewa. Umelewa, umeenda kuvunja kule mlango mkubwa, alafu unaambiwa kabisa bwana, kwa jinsi ulichokifanya amna hapa inatakiwa kufuli. Wewe unachoshindwa kununua kufuli kitu gani?
Mzee, kwanza mimi cha kwanza sikumbuki kama
ulilewa.
Sasa hata nimelewa. Hata kama nililewa ndio lazima niwe na kumbukumbu kwamba hapa mimi nilifanya hivi, nilifanya hivi.
Sasa hilo swala la
Wewe mniambie tu umevunja mlango, wewe ukubali umevunja mlango, nimevunja mlango nimejiona saa ngapi? Yaani wewe mtu tu uje uambie tu wewe umevunja mlango. Ushahidi uko wapi?
Ule mlango atakuwa kavunja nani?
Watu po wengi humu ndani.
Wewe ndio mlevi na wewe ndio ulorudi siku ile ukaona unasukuma sukuma mlango, watu hawajakufungulia, umevunja.
Wewe wapangaji wako bana waulize vizuri bwana. Uliza vizuri. Kuna hao Kevo na mkewe wanagombanaga kila siku. Kama wao wamesukumana hapo kwenye mlango.
Ndio. Sio wewe.
Wewe unajua. So mimi bwana, mimi nachojua nilirudi sawa, nimelewa baada ya kulewa, lakini nimeamka vizuri, nipo zangu kitandani safi. Mbona ndani kwangu sijavunja TV?
Wewe lo kufuli unanunua ununui?
Swala kwamba kwa nini mimi niambiwe nimevunja wakati mimi sikumbuki kama nimevunja na nimeamka.
Ule mlango umejivunja wenyewe.
Ule umevunjika ule.
Na jinsi ulivyoona pale umevunjika vunjika vipi? Kwamba una wiki pale.
No. Ile
Juzi ulivyorudi si umekuta mlango unafunga. Sasa umejiuliza kwa nini leo asubuhi umeamka pale hapafungi? Na kwa nini watu tukwambie wewe?
Ndo hapo.
Wewe kuna mtu anakuchukia humu ndani? Au kuna mtu anaila na wewe humu ndani?
Asa unajua watu ukiwaangalia usoni hivi unaweza usijue.
Ehe.
Ila mtu unakuta ndani ana kitu chake.
Kwa hiyo wewe unavyozungumza sasa watu wana kitu na wewe.
Sasa ananisingiziaje?
Kwa hao watu sasa wameniita mimi, tukakaa tukazungumza tukakubaliana kwamba wewe sisi tukutete bwana, wewe sisi tukufanyie figisu figisu. Wewe kwako hapa. Baba yako ana mchango hapa. Aya, wewe mimi nikulete figisu ya nini wakati mtu unalipa kodi? Alafu nisikilize.
Sisi watu wanaamua tu.
Wewe mimi mwenzio muuni. Mimi muuni, mimi baharia. Mimi niko kama Sheponda. Unamjua Sheponda?
Namsikia.
Sio Sheponda yule wa siasa. Sheponda. Huyo mzee yuko Kariakoo. Huyo akiamua kuurusha mguu wake hivi. Umeona mguu nikiunyanyua, unafanya hivi hapa fya fya. Ndio mimi nilivyo. Mimi mikono inatoka, usinione hivi.
Sasa hiyo
Mimi nishawahi kupigana na watu 12. Mimi nishawahi kupigana na watu 12 na sio hiyo 12 tu. Mimi kuna mwaka mmoja nishawahi Uyole nikazungukwa na watu 300.
Wewe mzee bwana.
Kwamba mimi muongo?
Wewe bwana unaongea mambo mengine hayo unakuwa.
Uongo.
Hamna, mimi hanihusu.
Kufuli pale inalipwa ilipwi? Hilo ndo nataka nijue.
Yaani hapa cha kufanya labda watu wachange.
Ehe.
Lakini kusema eti kufuli ninunue mimi mwenyewe, siwezi bwana.
Haiwezekani. Hilo ndo nilikuwa nalisubiria.
Na kutokana na kwamba huo uonevu.
Ehe. Sawa sawa, ili tusikuone unatakiwa uhame.
Sasa kwa nini?
Unahama.
Kwa nini?
Unahama kwa sababu umelewa, umevunja mlango wangu, umepoteza kufuli. Hani
Ushahidi uko. Wewe una ushahidi gani kama mimi ndo nimevunja?
mlango. Ni mlango ule.
Wewe umeambiwa, ila mimi sija.
Aliyekuwa anapiga kelele usiku nani? Alielewa jana nani?
Wewe mzee bwana.
Alielewa jana nani?
Mbona sijavunja hata redio yangu kama kweli mimi ninavunja vunja vitu? Na nimeamka nipo salama ndani kwangu.
Kwa hiyo Musa kukufungulia mlango, kukulaza wewe ndani kwako, unaanza kujiona wewe shujaa. Ulitaka uvunje na mlango ule mwingine, sasa upate hasara. Sasa nisikilize. Pale sasa hivi nimegaili, sio kufuli. Pale nataka mlango.
Nataka mlango.
Mlango mzima utengenezwe.
Yaani pale nataka ibadilishwe ile fremu, ile topu, ile vyote vibadilishwe.
Sasa pale sikimekuwa kukwanyuka kile cha kufungia tu hivi.
Wewe nisikilize, mimi ninachotaka pale mlango mzima urekebishwe. Na sio urekebishwe ile upigwe rangi. Mimi mlango wangu ulikuwa mlango wangu sio yani wa kugongelea gongelea, pale unawekwa mlango mwingine.
Mzee.
Ehe.
Mbona uko unafika mbali sasa?
Unaweza kuweka mlango mwingine, haiwezekani.
Siwezi.
Ah, basi unaama. Unaama.
Unaona hapa yenyewe imeamka hapa na hangover zangu hapa, inabidi nipate hata supu.
Pole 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 pole, unaama.
Niweke mambo sawa.
Pole, afu miti itakiwa ikatwe. Hapa nitaongea na Musa huko aje kukata. Wewe bwana unaama, sawa?
Basi wewe ungeongea nao hao. Kweli
Musa nitaongea naye kwa ajili ya kukata huko miti. Ila wewe unaama.
yaani
Ili usihame, nunua mlango mzima.
wangekwambia wewe ni nani ungeongea nao.
Wewe ndo kwa yani wewe hivi, wewe sisi hatukujui sauti yako au wewe sisi hatukufahamu?
Kwa hiyo kwamba kunywa pombe ndio imekuwa sababu sasa mtu asingiziwe, si ndio?
Kwa hiyo wewe unaona kama umesingiziwa.
Ndio.
Haya basi, ili usisingiziwe hapa utakiwa kuishi ama. Tofauti na hapo uweke pale mlango mpya. Na mlango mpya ambao unatakiwa ukae pale ni wa 900,000.
Usinifanyie hivyo bwana.
Mimi ndo nazungumza mlango mimi.
Sasa 900,000 kodi yenyewe na naolipa hata ifikie hiyo kodi.
Basi ama kwa sababu mimi nataka mlango ule kama wa Zanzibar, unafungukia ndani unafungukia nje. Ndio tuweke pale.
Huu tu unafungukia sehemu moja mzee, unataka mimi tena nikuwekee?
Sasa sisi ndio tunaweka milango ya kisasa.
Acha bwana mambo bwana mzee bwana.
Kwani umevunja hujavunja?
Mimi sina uhakika huo kama nimevunja.
Basi ama usilipe kitu ambacho huna uhakika nacho, we ama.
Sasa niame bado mimi hapa na miezi yangu kama sijui miwili.
Aha, kwa hiyo ulivunja ili mradi useme una miezi miwili. Wewe unajua thamani ya ule mlango? Na kwa nini uvunje mlango?
Mimi
Ulikuwa unarudi na nini? Wewe una magendo?
sikumbuki.
Una magendo?
Mimi sikumbuki mzee.
Sasa hizo pombe zisizokuwa na faida, mimi ninachokifanya, ukigoma kuhama na kushtaki.
Mimi nimefanyaje?
Anasema tunauza pembe za ndovu. Mimi nasema, mimi unafikiri nakosa kesi ya kukusingizia wewe? Mimi kesi ninazo kuna
Sawa bwana, kwani tusipeane kufuli si 5,000 tu. Mimi naenda nachukua hilo kufuli.
Wewe kufuli tulitakiwa mwanzo tulipokuwa tunazungumza ndio tukubaliane kwamba sasa hapa naenda kununua kufuli na eka. Bwana kufuli hapa inafaa 5,000, 7,000, 10,000.
Kufuli 5,000, mimi nakupa 5,000.
Ndo nimesemaje, nataka mlango urekebishwe.
Sasa mlango wakati kufuli ndo.
Mlango urekebishwe, na sio kurekebishwa kwa kupigwa rangi. Urekebishwe kwa kutolewa ule na kuwekwa mlango mpya.
Basi mimi naenda kufuata hiyo nanili kufuli.
Nini?
Kufuli mimi naenda kuchukua.
Wewe unahama.
Sasa shida si kufuli.
Swala sio kufuli pale, shida mlango mpya.
Sasa mlango kivipi tena nawe mzee?